Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Mchezo wenye hadhi ya nusu fainali, mchezo wenye hadhi ya fainali umechezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Yanga akikataa kata kata kuruhusu bao katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao umetamatika kwa sare ya bila kufungana dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali. Yanga wana faida ya kuto kuruhusu bao katika uwanja wao wa nyumbani, hivyo shughuli inaenda kumalizika kule Madiba nchini Afrika Kusini katika mchezo wa marudiano. Yanga anaenda kuweka rekodi nyingine katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kutamatika mchezo huo, Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, yeye anasema pande zetu hamna unyonge, balali na kwenda kwao, mziki ukiwa fulu nondo. Ikumbukwe Yanga katika kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Mamelodi Sundowns akuanzisha kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi, wa baadhi ya wachezaji nyota wa klabu hiyo akiwemo Aucho, Pacome Zouzoua, Yao Atola Kwasi, nao wote hawakuonekana katika mchezo huo, hivyo kuleta pressure kwa baadhi ya mashabiki kwamba huenda wangepoteza mchezo huo, lakini Yanga wamecheza katika kiwango kikubwa kwa utulivu wa hali ya juu na kuto kuruhusu mipenyezo yoyote na kuto kuruhusu nafasi zozote zitengenezwe dhidi ya Mamelodi Sundowns na hatimaye kupata suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa nyumbani. Hivyo afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe yeye anajisifu, anasema shughuli tunaenda kuimalizia Madiba kule nchini Afrika Kusini. Kumbuka ni mchezo wa marudiano utaenda kuamua hatima ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wengi hawakutarajia hiki ambacho kimetokea katika dimba la Benjamin Mkapa, sasa wale mashabiki wa Mamelodi Sundowns ambao walitegemea huenda wakapata ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africa, ambayo quality ya vikosi vyote viwili Yanga inaonekana ipo chini kabisa, lakini imeshangaza umma, imeshangaza ulimwengu, imeshangaza Afrika nzima kwa kiwango ambacho imekionyesha katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns na kutokuruhusu bao na mchezo kutamatika kwa sare ya bila kufungana. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, nini hasa umekiona kocha Miguel Gamondi ameingia nacho katika mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao ulikuwa kidume kweli kweli, mchezo ambao ulikuwa mzuri kweli kweli kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Licha ya kutokupata bao, lakini wamecheza vyema, wamecheza vizuri na kutokuruhusu kufungwa katika mchezo huo. Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Asante na bye bye.